Sasa moja katika falsafa ya Ramadhani ni kuja kuvunda kitu kinachoitwa nini? Mazoea. Mfano tu kwetu Uswahilini, asubuhi ukiamka chai na mahamri, ikisikilia mtana kutalia wali na mtuzi, ikisikilia magharibi kutaliwa mahamri na nini na kadhaa. Miezi 11 weenda namna hiyo. Ramadhani ikavunda mazoea. Stop kula mwanzo, badilisha system ya kula. Billahi alaika, mkimaliza Ramadhani ile chai ya siku ya kwanza ya Idi asubuhi ina utamu gani? Ina utamu mkubwa bwana. Ile chai ya siku ya kwanza sura unakuwa hamu nayo, upeze siku ngapi huyanwa? Mwezi mzima wewe hunywi chai asubuhi, lakini chai ile ile kwa miezi 10 ufika wakati mkeo ukamka chai tayari, hata sijisikii kuna chai leo. Mazoea shakuwa routine. Sasa mageuzi, ukiona katika maisha yako umestop kubadilika, jisomee hitima ya uzee kwamba wendao. Hata wewe binafsi usikubali kuhukumiwa na rutini, usikubali kuhukumiwa na mazoea. Kila baada ya muda kaa chini, badilisha kitu kwenye maisha yako, usituame. Ukituama utakufa. Ramadhani na saumu, mbali na mambo mengi yanayozungumzwa, takwa nini, siyapingi hayo ya kiakhira, lakini moja katika bu'di ijtimai, malengo yake ya kijamii na ya kibinadamu ni kubadilisha mazoea na rutini ya kimaisha tunayoishi kwa miezi 11, kisha ikaturudisha aendeleeni tena. Kwa hivyo inatufundisha mabadiliko.